Wanahabari, jeshi la polisi pia kamishna ya Zanzibar tulipokea taarifa za watu ambao wamejifanya kwamba ni watumishi wa serikali. Ilikuwa tarehe 2 ambao tulipokea taarifa kutoka kwa kaimu mkurugenzi wa baraza la mji wilaya ya Kaskazini B mkoa wa Kaskazini Unguja, Memi Kombo Mchenga, kwamba alipigiwa simu kutoka kwa mtu aliyejitambulisha kwamba yeye ni katibu mkuu ofisi ya Rais Ikulu. Mtu huyo aliyepiga simu alitoa maelekezo kwa Memi Kombo Mchenga ya utekelezaji, akimwambia kwamba watumishi aliowaondoa katika nafasi zao awarudishe mara moja, na hili ni agizo kutoka Ikulu. Mtu huyo aliyepiga simu aliongeza kuwa taarifa za kaimu mkurugenzi ziko Ikulu na kwamba amemdhibiti sana mkurugenzi kiasi cha kuwa mkurugenzi hana nafasi na wala hana uwezo wa kutoa maamuzi zaidi yake yeye. Sambamba na hilo, mtu huyo aliyejitambulisha kama ni katibu mkuu ofisi ya Rais alimueleza kaimu mkurugenzi kwamba yeye ana taarifa zake kuwa ni msomi, hivyo aandae CV zake na atakuja kuzichukua ili aangalie jinsi ya kumpatia nafasi kubwa zaidi, kwa sababu Mheshimiwa Rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar atafanya uteuzi hivi karibuni. Memi Kombo Mchenga ambaye ndiye aliyepigiwa simu, baada ya kupata taarifa hizo aliripoti jeshi la polisi na uchunguzi ukaanza mara moja. Huyu niseme kwamba alikuwa very smart na tunampongeza kwa hatua aliyochukua. Inaonyesha kwamba alishaanza, kengele ya dharura ilishaanza, kwa sababu taratibu za kiutumishi anazifahamu. Teuzi anaweza akawa na knowledge kwamba teuzi zinafanyika fanyikaje. Mheshimiwa Rais hahitaji kumwambia kila mtumishi kwamba lete CV yako hapa nikuteue. Lakini huyu alitumia nafasi hiyo kumwambia Memi kwamba CV yake inahitajika na uteuzi utafanyika karibuni. Huo si utaratibu. Kwa hiyo kwa sababu anafahamu taratibu, Memi alichokifanya ni kutoa taarifa kwenye mamlaka husika. Na nitoe rai kwa viongozi wengine au kwa watumishi wengine waige mfano huu. Matapeli wamekuwa wengi ambao wanajinasibisha na mamlaka za teuzi au mamlaka za juu za kiserikali, kitendo ambacho na chenyewe ni kinyume na taratibu na sheria za nchi hii. Kwa hiyo wito wangu kwa wananchi, tuwe makini na matapeli wa mitandaoni. Unapopokea simu au ujumbe wowote kwa mtu ambaye humfahamu, basi ni vyema kuwasiliana na mamlaka husika. Sasa hivi teknolojia imekuwa,